Ni kitu kizuri kwenye maendeleo ya nchi, unajua. Na hiyo pia natoa pia shout out na shukrani kwa serikali yetu, kwa sababu kampuni ya Oppo sio kampuni ya Tanzania. Inaonekana miundombinu na kila kitu kimekuwa kirahisi kwao hadi leo wamekuja kuwekeza na simu kuileta rasmi Tanzania. So shukuru sana serikali yetu, mama yetu, Mheshimiwa Rais kwa kufanya kitu kama hichi. Naamini kuna mambo mengi yatakuja zaidi. Na kingine, Oppo ni simu nzuri, it's a very nice phone sana kama mnavyoona. Waliokuwa ndani pale nimeongea vitu vingi, ina kamera nzuri, ina chaji ya haraka sana. Na siongei tu kwa sababu nini, yani ukipata nafasi ukitumia utaamini ni kweli kwamba chaji yake unachaji kwa muda mfupi na inakaa muda mrefu. Unachaji muda mfupi inakaa muda mrefu. Ina kamera nzuri sana pia. Pia design yake kama mnavyoona, it's a very nice design, kwa poa sana. Na pia ni simu affordable, yani price yake na uwezo wake ambao simu unayo, naweza nikasema kwa mimi hata uendani. Yani naona kama bwana, mbona hata simu yenyewe bei inauzwa na vitu ambavyo viko kwenye simu kama viendani, kwa sababu simu ni bora zaidi. So Watanzania, watu wengine wanataka kuingia kwenye smartphone, ulimwengu wa smartphone, Oppo, mimi mwenyewe binafsi hii ndo simu yangu sasa hivi. Yani vitu vyangu vyote, this is the phone I'm using now. Kwa hiyo nikiendelea kutumia zaidi, ziko nyingi zaidi nitajua kujua na nitakuwa na update, kwa sababu ndo nimekuwa kama balozi. Kwa hiyo watu wananifuatilia, endelee kunifuatilia, fuatilia kwenye account za Oppo, Oppo Tanzania, Juma Jux kwenye social media zote. Kila siku ya Mungu nitakuwa na update vitu vizuri zaidi kwenye utumiaji wa nini, lakini it's a very nice phone. Yeah, before sijarejeshewa nilipata ushauri kutokana na, kwa sababu kilikuwa kitu kipya, na mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye napenda kufanya research, kwa sababu hivi vitu vyote vipo hata ukiingia YouTube, kwa sababu Oppo sio kampuni ndogo, ni kampuni kubwa kwa Tanzania, ndo sasa hivi imeingia rasmi, lakini it's a big company. Hata ukiingia YouTube tutorials ukiangalia unafanyaje simu hii Oppo ikoje, vitu viko vingi. Kwa hata mimi niliangalia baadhi ya vitu na watu pia walioniletea, timu ya Oppo Tanzania ilinielekeza, kweli nilivutiwa nayo sana. Pengine sema ni moja ya simu nyingine ambayo imekuja inafanya vizuri sana. I mean, itatusaidia sana kwenye kazi zetu, wafanyabiashara, wanamuziki, wanafunzi. Ni simu ambayo imeletwa. Kwa hiyo kama Watanzania tumepata pia muokozi, kwa sababu ni simu kama nilivyosema, it's affordable, it's a very nice phone, ina vitu vingi vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu kizuri kwenye nchi yetu kuleta.
Habari, naitwa Farida Mwangosi, ni product manager wa Oppo Tanzania. Usiku wa leo tuna furaha kubwa sana kuwajulisha Tanzania kwamba Oppo imeingia Tanzania officially, na kwa hilo tunawaambia Tanzania ya kwamba Oppo ni moja ya brand bora 4 duniani, imeshika nafasi ya 4 duniani na vile vile nafasi ya pili in China, na Oppo ni brand pekee ya in China ambayo inaweza imesponsor Champions League. Kwa usiku wa leo Oppo tumezindua Oppo A78. Ni simu ya kipekee kabisa na wengi mmeshuhudia kwamba Jux jinsi gani ameielezea hii simu. Hii simu inakuja na layers mbili ambazo zimeunganika pamoja kama mnavyoiona. Hii ni aqua green, lakini vile vile hii simu inakuja na screen kubwa sana. Ukiangalia simu hii inakuja na screen ya 6.43 inches. Lakini kuna teknolojia kubwa sana katika simu ya Oppo. Kuna teknolojia ya charge ambayo ni 67 SuperVOOC charge ambayo yenyewe ndani ya dakika 44 tu simu yako inakuwa imejaa. Na bila kuangalia wengi watakuwa wanauliza ni kwa nini simu hii inajaa kwa haraka sana, je, iko salama? Lakini kwa Oppo tunasema tunaangalia usalama wako kwanza. Kwa hiyo inakuja na layer tano za I mean 5 layers za protection ambazo zinafanya simu yako isiweze kupata moto na vile vile iweze kuchaji kwa haraka sana. Na kikubwa zaidi, simu hii inakuja na RAM 8 GB 256, na watu ambao walikuwa katika event ya leo wameona kwamba simu hii itapatikana kwa bei ndogo sana, 650,000 tu, bei elekezi ya madukani. Kwa simu ambayo ina RAM 8 GB 256 kwa sasa hivi ukiingia dukani unakuta kwamba iko bei ya juu, lakini simu hii inakuja kwa RAM 8 GB 256 na ina uwezo wa kuongeza RAM 8 juu. Kwa hiyo unanunua simu ya RAM 8 na una experience performance ya RAM 16. Ni kitu gani zaidi mtu anaweza kukipendelea kwenye simu zaidi ya ukubwa huu wa GB ya ROM na RAM? Lakini vile vile simu hii hapa ya Oppo A78 inakuja na teknolojia ya Battery Health Engine. Kwa watu wengi sana wanasema hiki ni kitu gani, lakini kwa Oppo tunasema teknolojia hii inasaidia simu yako iweze kukaa muda mrefu sana bila kupungua uwezo wake wa kuchaji. Tunafahamu simu nyingi sasa hivi ukiwa una charge kuna zile lithium ions ambazo huwa zinaenda zinakuwa haziko active, lakini kwa simu hii hapa kwa sababu ya Battery Health Engine inasaidia zile lithium ions kuwa active.
Okay. Katika upande wa kamera, simu hii inakuja na megapixel 50 ya AI camera. Hii tunasema inatambua ni akili bandia, inatambua kitu gani kinataka kupiga picha, kisha kina adjust mwanga, color na vile vile na brightness kulingana na matakwa ya ile picha ambayo unaitaka wewe automatically. Lakini vile vile inakuja na 2 megapixel ambao ni portrait. Tunasema sasa hivi ukitaka kupiga picha nzuri lazima uwe to focus. Unapiga picha afu una deal na background, unaweza kuweka blur, lakini vile vile una uwezo wa kuweka ukawa nyeusi kwenye upande wa background. Simu hii ina uwezo huo. Na cha ziada zaidi, hii simu inakuja na dual view video kwa wale bloggers ambao wanapenda kushoot ukiwa katika event, anaweza akaonekana at the same time akawa anashoot ile event. Simu hii ina uwezo huo.
Ridhiwani Maulid Salum ni afisa mafunzo wa kampuni ya Oppo Tanzania. Leo Oppo Tanzania kama ilivyotangulia kusemwa, tumezindua leo rasmi kampuni yetu hapa Tanzania, lakini pia tumekuja na simu kadhaa ikiwemo simu ya Oppo A78 ambayo simu hii imekuja na features nyingi na nzuri ambazo kwa kweli zinamjali kila mtu. Kwa hiyo kwa simu hii mtu unaweza habari za kusumbuliwa chaji ni unasahau, unachajisha kwa muda mfupi lakini unakaa kwa muda mrefu. Kamera nzuri, display imetengenezwa katika resolution ya hali ya juu sana, ambapo ukizingatia pia design yake ni nzuri, na ndio maana hata leo tunazungumza kwamba Jux amekubali kuja kuungana nasi kwa maana kwamba aina ya product tulionao ni product nzuri zaidi. Kwa mimi nitoe rai kwa Watanzania wote kwamba Oppo Tanzania, I mean Oppo brand sasa imeshaingia Tanzania. Kwa hiyo utakapokuwa sehemu yoyote basi hakikisha zile simu ambazo pengine zina changamoto ndogo ndogo na nini, basi suluhisho la hayo ni Oppo brand. Kwa hiyo unaweza kupata Oppo A78, Oppo A38, Oppo A58 au Oppo A18 ama Reno 10 au unaweza kupata Find X na kadhalika. Kwa hiyo haya yote yanapatikana Oppo. Mambo mazuri yapo. Kwa hiyo niwakaribisha Tanzania wote, karibuni Oppo. Asante.
Oppo ni nyepesi, yani sio simu ambayo ni nzito. Zote ambazo zimeonekana pale ndani zina wepesi fulani, yani unaweza kuweka tu mfukoni na ziko light.